Beautiful episode with me, Magdalene Wanjiku Njane, and today we're going to be looking into hustle ya kijana mmoja ambaye ako two-faced. Njoo mtazamaji. Na mtuambie jina lako.
Okay, kwa majina yangu naitwa Stanley Kuria Kerema, mimi ni mkaaji wa Uthiru na mi hustle yangu ni ya kutumbuiza watoto.
So, mtazamaji, as you see him now, this is his real face. Now wait for his other face ndio aweze kutumbuiza hawa watoto wa Oakwood School. Si ndio? Can't wait. Sawa. This is his real face. This is now the face that makes the money. Hii ndio uso ambayo inamsaidia kutengeneza riziki, and this is now his hustle. I know you're shocked at home kwa sababu unaonanga hawa watu kwa movies, but they are here in Kenya as a reality. Ama mnaonaje?
Kweli.
Kweli.
Yeah.
Sasa, how did you even get to know about this? Let's walk as we talk.
Okay, I was introduced by a friend called Gabriel. He's one of my mentor. Yeah.
Sasa nikuulize, ukitoka high school ama si ukitoka high school, ukiwatch hizi ma movies, ulikuwa unajiona utakuwa hao ma clowns?
Hapana, sikufikiria kitu kama hiyo. Nilijipata tu sababu nilikuwa na ile passion ya watoto, kukaa na watoto na when the kids are happy.
Yeah.
Okay, kuna wakati nilikuwa nimeenda mahali kulikuwa na event ya watoto, nikaona clown, yani huyu mtu wa kuchekesha watoto venye alikuwa amevalia mpaka mimi nikatamani. So at the end of the day nikakuwa one of the guys wenye walikuwa wanamfuata kwa YouTube, kwa Facebook.
Na huyu ni Mkenya mwenye ulikuwa unaangalia?
Naam, ni Mkenya. Clowning is very fun sababu unacheza na watoto, hata kama wewe ni mzee unasikia bado wewe ni kijana. Naam.
Unasikia kidogo kidogo you're shaking off the uzee.
Unasikia yeah. Yeah, pia ni one of the way of making exercise sababu unajua watoto wako na energy, so you must have more energy than them sababu unajua wanakufuata kenye unafanya, so you must be more energetic than them, ndio at least ukuwe role model wao.
Oh. Ni kweli. Yeah.
Yeah.
Safi kabisa. Alafu uliweza kutoa wapi hizi costume seriously? Ulinunua ama ni kufanya kienyeji?
Costume huwa inalingana na venye mtu anataka. Kuna wengine huvalia apron na wengine wanavalia three piece. So mi nikaamua wacha tu nivalie hii, alafu nikaona saa zingine watu wengi hupenda kitambi sana, so nikaona nitafute ile iko more wide kidogo, nikuwe nafanya tu madoido kidogo, sababu watu wengi ukicheza nao they like playing with my tummy. Yeah, which is so fun by the way. Mimi niko na majina manne: Makadudu, Poyoyo, Fidodido and Bambula. Those are my four names.
Makayuyu,
Makadudu, Fidodido.
Makadudu. How did you come up with this name?
Okay, even the way we mention them, they are funny names by the way.
True story.
When you mention them to the kids, kids get entertained. Yani watu wengi wanafurahia sana. They wonder, "Ay, that's a funny name."
Nani anaitwa hivyo Makadudu? Okay, tuseme tena mara ya mwisho.
Okay, kuna mi najita Makadudu, Mr.
Makadudu,
Fidodido, Mr.
Fidodido, Poyoyo,
Poyoyo, and the last one is Mr. Bambula.
Mr. Bambula.
Yeah.
So leo wewe ni Makadudu.
Ah, leo mimi ni Poyoyo.
Oh, leo wewe ni Poyoyo.
Eh, leo mimi ni Poyoyo.
Kwa hivyo Poyoyo, Makadudu, Fifolilo, those ones.
Yeah.
What, they have different outfits ama what do you change up to identify the different characters?
Okay, hayo majina ya clown huwa naitumia kulingana na event. So kama leo sababu watu wenye wako hapa ni watu wa shule, natumia jina Poyoyo sababu hiyo ni more common kwa mashule
Tu moves kidogo kidogo, si ndio?
Ah, kabisa kabisa.
Obviously. Mr. Poyoyo, are you Mr.
Yes.
Poyoyo every day?
No.
My question is, is this your main hustle?
Hapana. Hii si main hustle sababu mi nimesomea somo la IT. Nimefanya shughuli ya au nimefanya somo la IT, hiyo ndio kosi ambayo nimefanya. Mimi hutengeneza tarakilishi na programming nafanya, lakini hii kazi ya kufurahisha watoto nifanyanga kama side hustle, kama weekend. Yeah, over the weekend from Friday, Saturday and Sundays. Tunaenda kwa ma event za shule, tunaenda kwa birthday, graduation, baby showers, tunaenda hata bridal showers pia. Yeah, we have a big team.
Oh, kunao wengine ambao wanasaidia for Mr.
Yeah, behind the scene. Yeah.
Poyoyo to become who he is today.
Yeah.
So, a whole IT guy, and you choose to be a clown.
Yeah.
Does that affect your work?
Not really.
Do some of your colleagues know what your side hustle is?
Okay, most of them are surprised when they see me in this costume because most of them know that I'm an IT guy. So most of the time wakiniona nimevalia hii wanaona kama ai, huu ni mcheshi, kama yani wanachanganyikiwa, wanashindwa kwa nini huu mtu saizi anafanya kitu ya kuchekesha watoto na ili hali amesomea somo la IT. Lakini mi nawaambia hii ni passion, ni kitu iko ndani yangu. Nilianza kutamani kitu kitambo sana. So wakati wenye nilipata mtu wa kuniintroduce kwa hii field ya entertainment, akanishika mkono, alikuwa ananipea mawaidha, ananiambia if you want to be a good clown, you must have good behaviors, you must have your principles.
Yeah.
Lazima ukuwe na msimamo wako pia, sababu hii kazi pia ni kazi nzuri sana. Inaweza kuwa ni kazi ambayo unaweza tegemea kama daily hustle kama ile ingine ya kawaida. Unaweza kuwa unafanya clowning just for 3 days, Friday, Saturday and Sundays, na hiyo job inakutosha hata kulisha familia.
Kwa hivyo unataka kuniambia riziki ambayo unapata kutoka kwa hii hustle ya clown, it is more than enough yako kuacha kufanya hiyo kazi yako ya IT.
Yeah, true. Kweli. Hii kazi ya clowning ni venye saizi watu hawajaichukulia kwa undani sana, lakini for those guys ama for those client wenye wanaelewa hii job ya kufurahisha watoto ama kufanya kwa event, most of them have good pays. Yeah.
Sasa ningependa kujua, uko na familia?
Bado, lakini naelekea hapo.
Sasa ukifanya unaelekea hapo.
Niko na kamtu nachumbia.
Sasa kwa sababu hayo yametoka kutoka kwa mdomo yako, how does your partner feel about this hustle of yours?
Naam. Okay, indeed hata tulipatana tu kwa hii mambo ya event. Unajua event, kazi ya event iko na uzuri ndio mingi, kwa sababu kitu ya kwanza unatembea sana. Kwa mfano mimi huishi hapa Uthiru 87, lakini unaweza pata kazi hata iko Mombasa, Kisumu, saa zingine unaweza pata iko Kabarak na huko Eldoret. So hiyo movement unaenda unapatana na mtu wako huko mashinani wengine mtu, so at the end of the day unaenda tu, unajua the more una move hivyo unapatana na different crowd, reception bado ni tofauti.
Yeah.
So hapo hivyo nikaenda na hapo ndio tulipatana na the wife to be. Clown ni special sababu currently si watu wengi ambao wanafanya hii shughuli. Hata ukiangalia, hata ukifanya utafiti wako utaona kwamba wasanii, okay, hata clown bado ni msanii, lakini ukiangalia musician, music, comedy, okay, pia hiyo ni inalingana, hiyo ni talent. So pia clowning naweza sema apart from being a passion, lazima ikuwe ni mwito. Huwezi fanya kama si kitu iko ndani yako, sababu utajipata unafanya kama unafanya sababu ya ile pesa yenye unapata, utapata kwamba Utaenda mahali penye reception iko tofauti na utakuwa discouraged. So ukiitiwa job ingine hata utakataa kwenda. So hii ni kitu ambayo inafaa kuwa bold, yani mtu mwenye ako na uvumilivu kabisa.
Ningependa kujua, how long have you been doing this?
For 5 years now.
5 years.
Yeah, 5 years since 2015. About training, okay, hii job mtu anza chini. Kitu cha kwanza kwa hii field yetu ya event ama entertainment, kuna activities mingi zenye huwa zinafanyika. Kwanza tuna deal na michezo aina yote. Kuna mchezo ambao tunaita fun games, hiyo ni interaction games with the kids. Kuna michezo ingine inaitwa games on standby. Hii ni aina ya michezo ambayo unapata unaletea watoto ile bouncy castle, unawasetia trampoline pale, wanacheza. So mi nilianza kama minder. Minder ni yule mtu wa kuchunga watoto, kwa mfano wakicheza kwa bouncing castle, wakicheza kwa trampoline wasiumie. So you get the interaction for the kids from there. Ile sasa watu hiyo wakicheza pale, unajaribu kuengage, unatafuta ile attention yao. Ukishajua kenye watu wanataka, kufanya hii clown itakuwa rahisi kabisa.
Kwa hivyo lazima usatisfy mtoto.
Kabisa, na hiyo ndio inakuanga furaha ya mzazi, sababu mzazi akikuita kwa event yake anajua we kazi yako ni fulani, yani hiyo ya kuchekesha watoto ama ya kufurahisha watoto. So ukienda pale, the main thing, ile kitu inakwanga ya maana, you consider the happiness of that kid, hata kama bado kuna wengine wenye walikuwa wamekuja, sababu huyo mzazi ndiye amekuita uengage mtoto wake kwa activities, ajivunie kuwa hiyo siku kama ni siku yake ya birthday ama hiyo siku ya kusherehekea kuzaliwa kwake, atajihisi mwenyewe kuwa kulikuwa na sherehe. Yeah.
Let's go into a short break, and when we get back, we will get to understand the mind of the clown, and we will also be taught some of the moves. Tutakuwa clown bado sisi. So make sure to check out part two.
And I have a present for you. And I have a present for you. Now, I'm going to introduce to you Mrs. Choli Choli. She's going to